Jambo, ni wakati mwingine mzuri kukutana nawe mara tena, mpenzi msikilizaji wa makala Maoni Yako. Maoni Yako ni makala yanayoandaliwa na shirika La Benevolencija ya Grands Lacs kila juma, yakizungumzia kuishi pamoja kwa amani na utatuaji wa mizozo kati ya makabila ya ukanda wa nchi za maziwa makuu, tukitaja magharibi mwa Rwanda na Burundi na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika Maoni Yako wiki hii tunazungumzia hali ya shida wanayopitia raia wanaokimbia na namna gani wanaweza kushikamana na kuepukana na malumbano.
Mpendwa msikilizaji, tunatoka kufata namna vile vijana wanaotumika kwenye mradi wa shamba la pamoja wanakuwa na furaha kubwa ya kupata mazao mengi ya shamba wakati huu wa mavuno. Ghafla tu hivi kidogo wamemnasa mtoto wa mkimbizi mmoja wa ndani akiiba mahindi katika shamba lao. Vijana hao wakiwa wenye hasira za kifaru walifikia kufanya vitendo vya kikatili na ujeuri, hadi kusema kwamba wakaaji wa Bugo ya Kusini ni chanzo ya matatizo yao katika Bugo Kaskazini. Kwa vitisho vingi alivyofanyiwa kijana huyo, alipiga mayowe na kutamka ikiwa alifikia hatua ya kuja kuiba mahindi ni kutokana na njaa kali inayowakumba. Hata hivyo, alifikia kuwa wazi kusema kihama kilichompata mzazi wake wa kiume. Babaye aliuawa wakati wa mashambulizi moja wa risasi.
Mkasa huu unafanana na matukio yanayojiri katika jamii zetu. Mara nyingi wakati wa vita na migogoro, raia huyahama makazi yao kwenda kutafuta maficho maeneo mengine kwa ajili ya usalama wao, swala linaloletea njaa katika vijiji wanaotokea na kuibuka kwa uhaba wa chakula na mazao ya shamba. Jamii zinazopokea wahami hujikuta kuwa na mizigo mikubwa kwa kuwa hitaji zinaongezeka kulingana na ongezeko kubwa la idadi ya watu. Hali hiyo inaletea kila mmoja matatizo ya mafanikio ya chakula. Katika makala haya tutajadili swala hilo pamoja na waalikwa wetu ambao ni Bwana Juvenal Lushule akiwa delege wa composante humanitaire et philanthropique kunako ofisi ya shirika ya raia. Pia tutakuwa naye Kiza Kamana Benjamin, mfanyakazi kunako shirika la kimataifa AGLP. Mutaweza kusikiliza pia katika kipindi hiki maoni ya raia wa Luvungi waliozungumza na mwandishi wetu. Luvungi ni bondeni mwa mto Ruzizi, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia.
Ndugu msikilizaji, usisite kuchangia kwa lolote utakayasikia katika makala haya kwa kuungana nasi jioni hapa. Tuma ujumbe wako kupitia namba zetu zifuatazo: +243 09 99 091 101, 09 99 091 101. Hata hivyo, waweza kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma, naye Colette Salima toka mji wa Bukavu, tunakuletea kipindi hiki. Karibu na kujiunga nasi.
Tulifungue basi pazia letu hili huko bondeni mwa mto Ruzizi ambako tumehojiana na wananchi katika winga huo wa Kivu Kusini. Wananchi hawa wanahakikisha kuwa wakati wa mlipuko wa njaa watu wanashotana vidole na kutaja wengine kama chanzo cha kusababisha mlipuko wa njaa hiyo, ijapokuwa hawa hawajui lolote. Ninawaalika kuwasikiliza.
Kama vitu kama hivi vinaendelea kujitokeza katika mgini wetu huu zaidi wa hapa Luvungi, inakuwa kwanza ni kukosa upendo kati yetu sisi kama vile wakaaji, kwa sababu unakuta wakati upendo unaendelea kudumu kati yetu, hakutakuwa vile vitu vya kuchongana vidole ya kusema kwamba ni kwa sababu ya hawa ndio hiki inatokea hivi, wala kwa sababu ya huyu ndio hivi vitu inatokea vile. Kama ile hali kama na hii ya kukosa vitu vya ulaji inaendelea kufika katika mgini wetu, ni kusema ya kwamba ni hali ya majira wala hali ya hewa, kwa sababu kulikuwa perturbation ya klima na ndio inatokea vile. Ila tu wale watu waendelea kuchonga wengine vidole ya kusema kuchongana kusema wenda ni wa etranger wala si ni wakuyakuya katika mgini wetu. Ile kabisa ni hali inaonekana kama ni chuki, ni roho mbaya ile watu wanaendelea kuwa nayo. Tupendane na tuache kufikiriana kuchongana vidole, kwa sababu tukikuwa na upendo wala tukikuwa na umoja, ile yote haiwezi katokea. Etranger hawezi katamani njala iwe katika mgini, na weka vile mkaaji hawezi tamani njala iwe katika mgini. Kumbe ni kusema tu tuishi kwa umoja na tupendane, tuache mambo ya kufikiriana vibaya na vya.
Mpendwa msikilizaji, Mkoani Kivu Kusini tumekutana naye Juvenal Lushule, delege wa Composante Humanitaire kunako ofisi ya shirika la raia. Huyu anajulisha kwamba mambo tunayotoka kuifata katika mchezo wa kuigiza wa Kumbuka Kesho inaonyesha wazi namna gani mambo yanakuwa katika jamii zetu. Anadhani kwamba ijapokuwa haya yote, shida ya ukosefu wa chakula inagusa watu wote, wahami kama vile wakaaji wa mjini. Ndiyo maana unapowaza jamaa au jamii lako wakati wa shida kama na hiyo, sherti ukumbuke pia wengine. Tumsikilize.
Wakati wa vita ama mizozo, wanamemba wa jamii wanawazia wengine, hasa zaidi wakimbizi, wanawawazia vibaya. Unawaza hiyo inatokana na nini?
Unajua, wakati kunakuwa wakimbizi ndani ya mji, kunakuwa wakimbizi ndani ya nchi, wale hawakupata bahati mbaya ya kukimbia, wanazania wale wakimbizi ndio wabaya. Kila kibaya kinatokea wanazania ni wakimbizi wanakifanya. Kukosa samani ndani ya vijiji wanazania ni wakimbizi tu njo wabaya, njo wenye hawana samani. Na ni ile yote inaletwa na kutokuwa na sansi ya mapendo, uhusiano, na watu wanazania kwamba wale ambao walikimbia njo wabaya, wanasababu ya kwamba nao kesho au kesho yake inaweza wafikia, sababu kama walikimbia haikukuwa kutaka ya kwao, lakini ni mambo ambayo ilijitokezwa. Lakini kama mtu anakuwa mkimbizi, sio kusema kwamba watu wanapaswa muzania kila kibaya ni yeye.
Kwa nini watu wakati wa mizozo wanatetea kabila au jamii yao?
Ni ile kukosa hiyo wanasema sensibilisation katika lugha la Kimombo. Lakini kama watu wanajua, wanakuwa wanajua kwamba mkimbizi ni mtu sawa mimi, mtu wa kabila fulani ni mtu kama mimi, watu wanapaswa kubebea fasi moja, sababu kama ni kupiganishia watu, sio kupiganishia tu kabila, sio kupiganishia mtu wa kilima yetu. Mtu anapaswa sema ya kwamba mtu yeyote anayekuwa ndani ya magumu yoyote, mimi napaswa kumusaidia, napaswa kumusogelea na napaswa kuhojiana naye. Lakini hiyo kusema kama kila mtu akimbilie kabila yake, ile hailete maendeleo yoyote, hailete umoja katika nchi, katika mji. Hakuna kabila inakuwa yulu kushinda kabila zingine, kabila zote ni sawa na kila mtu ana haja ya mwingine. Kila kabila inakuwa na haja ya ingine kabila, ili tupate maendeleo, tupate amani. Sababu tukisema kila mtu na kabila yake, hiyo haiwezi leta maendeleo yote na inaweza endelea kuleta mizozo. Lakini kwa kuleta amani na masikilizano, kila mtu anapaswa jua ya kwamba mimi niko wa kabila fulani, napaswa tumika na kabila lingine, na ile inaleta masikilizano, sababu ubaguzi, ugomvi na kuwaziana vitu vibaya havitakuwa tena.
Toa pendekezo gani ili waanga ama wakimbizi waishi vizuri, ili uhusiano kati ya jamii ama makabila mbalimbali na wakimbizi iwe bora?
Tunaelezea kila mkaaji, kila kabila ijue kwamba kama kunakuwa wakimbizi wa kabila fulani hawakujitakia, tunaomba kila kabila ijue kuishi pamoja na wengine. Kama kunakuwa kabila fulani, watu fulani wa mahali fulani wanakimbia, watu wote wajue kuwasogelea, waishi umoja pamoja na mapendo pamoja. Sisi kama vile shirika la raia tunapaswa ambia watu ni wamoja, hakuna raia kabila fulani, hakuna raia wa kilima fulani yenye inakuwa juu ya nyingine. Wawapokee vizuri, na ile italeta masikilizano na maendeleo na kuleta amani katika mwingine katika nchi.
Na mbele ya kujielekeza jimboni Kivu Kaskazini, ninakualika mara tena kusikiliza maoni ya wakaaji wengine tuliokutana nao Paluvungi na ambao wanadhani kwamba wageni hao wahami hawapashi kuchukuliwa kama chanzo ya hali hii ya njaa ambayo inaonekana katika jamii zetu hizi siku hizi.
Pia kwa marufuku ile waweza kusema kwamba ni mtu ndiye anaweza kuwa kisa ya kusema kwamba vitu vya matumizi vikosekane, lakini kusema kwamba aseme ni mtu fulani ndiye anakuwa chanzo kusema kwamba vitu vinakosekana, mimi nasema hiyo ni ubaguzi na ni ukabila.
Tunaiwa kama hakuna mtu atasababisha kukosa mavuno, ila ni mvua na hewa na hali ya hewa. Unajua kama kwa hii siku mazingira ilibadilika, ile kubadilika na njoo ilituma tunakosa vitu vya mingi, na hiyo ikaleta problemu ya mvua. Kwa hiyo wanadamu wasikamate wengine kama kumeleta vile, hapana. Ni changement climatique wala hewa mbaya mazingira ileta vile. Kusikia mtaalamu mwingine kama njoo alituma hivi, binakuwa tunakosa chakula, hapana. Ni hali ya hewa, ila tuwe pamoja, hakuna shida itakuwa kama tuko pamoja.
Najua ya kwamba tunakumbwa na njaa na ukosefu wa kimaisha kwa wakati hii, lakini sio watu ambayo waliongezeka ndio watu njala inaletwa. Haiko kusema ke batu batoka ba déplacés de guerre, ba étranger benye banakia kulima kukutu mashamba ndio batuma njala inakuwa, na ndio maana tusaidiane kwa ile kidogo tuko nayo kusudi itusaidie kuishi kwa pamoja. Tutaendesha kimaisha tukiwa pamoja, na kila mtu atakuwa anapenda mwenzake aendelee, wala tusirudie nyuma.
Wale wenye wako na kitu kidogo hawako napenda kusaidia wale, kwa sababu wanawakamata kama ni wavivu. Lakini batu uko nakutana wamoya wanaikala tu kumaludo, wengine wanaikala wakicheza karata, wengine wanaikala tu kunyumba wakicheza na wanawake pahali ya kwenda tumika na kutafuta chakula. Na nyuma ya hiyo, kisha kumaliza ile mamichezo yao, wanaenda omba wale wale ambao wako naenda nahangaika eti wawasaidie. Na kuna kuwa watu wamoya wanasema no, siwezi saidia mtu mwenye ako na nguvu, siwezi saidia responsable mzima mwenye ako na watoto lakini hapendi kutumika.
Ashabashi kabisa, msikilizaji wangu, naona mambo yanakuwa mbwaya mbwaya hivi. Mwacho tuzungumzie tena mada yetu, naye Tiza Kamana Benjamin, mfanyakazi kunako shirika la kimataifa AGLP, shirika ambalo linatumika katika utatuzi wa mizozo pa Masisi Nyamilima, naye aliojiana na mwandishi wetu wa mahali Jean Sesore. Bwana Tiza Kamana, unadhani kwamba hali ya njaa inayoonekana katika jamii kwa ajili ya mizozo wa kikabila inaondoa uaminifu na kuleta kutokuelewana kati ya wanamemba wamoja wa makabila?
Bila shaka utanielewa ya kwamba wakati watu wanachukiana, wanashindwa kupatiana experience ya maisha, wanashindwa kupatiana siri za maisha, na ile inaleta njaa katika hali tofauti. Na wakati ambapo watu wangependana, njaa haingekuwa, maana watu wana ujuzi. Lakini wakati chuki inadhibiti wanadamu, watu wanakataa kupatiana ile experience juu ya kuchukiana, na ile inaleta njaa katika maeneo tofauti.
Sisi raia wa chini, sisi wakaaji, tungefanya nini ili tusiweze kuanguka katika mtego hii kati ya makabila?
Chuki njo inaleta mateso kudunia. Kumbe mtu akaweza kujenga upendo ndani mwake, anaweza kutambua diviseur na unisseur. Diviseur ni mambo inatugaulisha, anahesabia umuhimu wake, kisha anahesabia na umuhimu ya ile ambayo tunaungania yako. Kwa kimombo, ce qui nous unit et ce qui nous divise. Mtu anaunga mkono ce qui nous unit et ce qui nous divise anaitupa pembeni, maisha yanaweza kuwa bora na inaweza kujibia kwa ulizo unaweza niuliza. Mfano, ce qui nous divise ni ile maintérêts, kabila, nyumba, pesa, kabila na kadhalika. Sasa unaona diviseur ni nyumba, pesa na kadhalika. Ce qui nous unit ni damu, maisha, mwili, hewa, barabara na kadhalika. Unapatia valeur ce qui nous unit.
Strategie gani unaweza kupropose shida kama na hizi ambao wanazikuta wakaaji waweze kuzichangia na ziwalete kuambatana mkono kwa mkono pasipo kushotana vidole?
Watu wakijenga juu ya upendo, watu wanaungana mkono kwa mkono bila kuangalia mambo yanayoweza kupita. Watu wanaweza kujenga upendo, wanajenga umoja bila kuangalia hali ya ukabila, muraho, kuti, mugamba mutia, emyanzi michi na maneno mengine mengine ambayo yanahusika na hali ya ukabila.
Ni kufikia hapo ndipo tunaingoa nanga kabisa ya makala haya Maoni Yako kwa hii leo. Tunaizungumzia hali ya shida wanaoipitia raia wanaokimbia na namna gani wanaweza kushikamana na kuepukana na malumbano. Unaweza kuendelea kusikiliza kipindi hichi kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Acha ujumbe wako hapo, tutasoma kunako 09 99 091 101. Kwa maradufu tena tunasema asante kwa waalikwa wetu wawili na kwako pia wewe msikilizaji kwa kutuazima sikio lako. Usikose kulifuata toleo letu jipya ambalo liko jikoni, utalipata kupitia mawimbi haya haya.